Leo tarehe 11 mwezi wa 10 2024 ndani ya wilaya Namtumbo nimezindua rasmi kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwenye kitongoji cha Bomani, makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wote ambao hawajaenda kujiandikisha, maanake kujiandikisha ni kuanzia tarehe 11 mwisho tarehe 20. Lakini naona zoezi linaenda vizuri na ninatoa rai kwa wananchi wote wahakikishe kwamba wasikose hii fursa ambayo ni haki yao ya kimsingi kwenye kujiandikisha, lakini pia kwenye kupiga kura, kwa sababu usipojiandikisha hautapata nafasi ya kupiga kura. Kwa hiyo hii ni fursa ya kipekee ambayo ni ya kisheria. Kila mwananchi ambaye mwenye umri wa miaka 18 na mwenye akili timamu anapaswa kuja kujiandikisha kwenye daftari la upigaji wa kura. Mwitikio wa wananchi ni mkubwa hapa kama mnavyoona. Wananchi wapo wengi wamepanga mstari kwa ajili ya kujiandikisha, lakini pia tumeulizia vituo vingine hali ikoje, wanasema wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru wananchi mpaka muda huu ambao wameweza kujitokeza kuanza kujiandikisha. Zoezi limeanza vizuri mapema saa 2 kamili kama inavyotakiwa kwa mujibu wa kanuni na mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Mpaka hivi sasa zoezi hili tumeanza kwa uzinduzi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akiambatana na viongozi wengine ngazi ya wilaya, na baada ya hapo wananchi kuendelea kujitokeza na kujiandikisha. Kama unavyoona kituo kiko active, mawakala wameshafika na watendaji wengine wa uchaguzi wameshafika. Wananchi wamepanga mstari, wanajiandikisha moja moja. Ni zoezi ambalo linakwenda vizuri kwa dakika moja haiwezi kuisha, wananchi anakuwa amekwisha taarifa zake na anaondoka kwenda majukumu mengine. Zoezi litafanyika kwa muda wa siku 10 kuanzia leo tarehe 11 mpaka tarehe 20. Orodha hii itabandikwa sehemu ya wazi hapa kwa ajili ya wananchi ambao wamejiandikisha kuweza kufanya marekebisho yao, taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinahitaji kufanyiwa marekebisho. Lakini pia vile vile kama kutakuwa na pingamizi, basi kutakuwa na fursa ya kuweza kupitia orodha na kuweza kuweka pingamizi kama kutokea kitu kama hicho. Nitoe wito wananchi wasisubiri siku za mwisho na kuweza kusongamana. Siku ya leo, siku hizi za mwanzo ni nzuri sana. Wananchi wajitokeze mapema, waweze kujiandikisha badala ya kusubiri ile siku ya tarehe 20 ambayo ni siku ya mwisho ya kuandikisha. Yako mambo kadhaa ambayo mwananchi anatakiwa azingatie ili kuwa na sifa ya kujiandikisha. Kwanza, anapaswa kuwa Mtanzania, lakini anapaswa kuwa mkazi wa kitongoji hiki anachojiandikisha. Anapaswa kuwa raia wa Tanzania, lakini mkazi wa kitongoji hiki, na ana umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na vile vile katika kujiandikisha anatakiwa kuwa na kitambulisho cha kuthibitisha taarifa zake, kitambulisho kama vile cha piga kura au hati ya kusafiria kwa maana ya pasipoti, au leseni ya udereva, kitambulisho cha kazi au bima. Lakini pamoja na kwamba vitambulisho hivyo anaweza asiwe navyo, haitazuia haki yake ya kujiandikisha. Ndio maana tuna mawakala hapa na kuna wakazi wa hapa, watasaidia kumtambua kama mwananchi huyu ni mkazi wa kitongoji hiki au kijiji hiki. Asante.
Na wale ambao wanajaribu kujiandikisha sehemu zaidi ya moja.
Kwanza ni kosa kisheria kujiandikisha sehemu zaidi ya moja. Unatakiwa kujiandikisha sehemu moja. Kwa hiyo ikibainika umejiandikisha sehemu zaidi ya moja ni kosa la jinai na utakosa haki ya kupiga kura endapo utabainika umejiandikisha sehemu zaidi Ya moja. Na ikibainika hivyo, kuweka daftari wazi, ndio mambo kama hayo yanawekewa mapingamizi. Kwa hiyo kuja pingamizi na utaondolewa kwenye orodha, utakosa haki ya kupiga kura. Kwa hiyo nisisitize tu wananchi wajiandikishe mara moja wanapoishi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wito wangu nasema kwamba yale mambo ya kushukushu kwa kweli sio mazuri, ili tuwahi zoezi letu liende na mapema. Kisha maliza na mapema, basi tutakuwa tunakaa vizuri na zoezi letu la uchaguzi.
Hivyo unazungumziaje muda ambao unachukua kwenye zoezi la kujiandikisha? Ni muda mrefu sana.
Zoezi la kujiandikisha halichukui muda mrefu, ni muda mfupi sana. Kwa hiyo mradi tu kuja hapa na kujiandikisha, mara tu unarudi.
Shukrani sana.